Swala la ugaidi limekuwa donda sugu kwa muda sasa, watu wenye itikadi kali za kidini wakitajwa kulenga vyuo vikuu na hata shule za upili wakati mwingine ambapo wanafunzi wamegeuka magaidi. Waziri Joseph Nkaissery akiashiria kwamba mikakati inafanywa pamoja na Wizara ya Elimu kuboresha usalama vyuoni kuwakabili maadui wa taifa.
We want to put experts who will be able to help and be able to maybe to get the real problem, the cause of the problem before it gets out of hand.
Usemi wa Nkaissery ukiwadia wakati ambapo taifa limeshuhudia visa vya fujo vyuoni na hasa visa vya kuchomwa kwa mabweni ya shule. Jana usiku, baadhi ya wanafunzi wa shule ya upili ya Friends Kaimosi katika kaunti ya Vihiga waliteketeza bweni la wanafunzi 200, mali ya wanafunzi yakibaki majivu, lakini wachache wakabahatika kuokoa vichache. Usimamizi wa shule hiyo ukiarifu kwamba vijana 7 wanadhaniwa kuongoza uhalifu huo kwa ushirikiano na baadhi ya wenyeji kutoka nje ya shule.
It is an act of disobedience from around 7 students whom the board has addressed, and we have addressed with the relevant organs of the Ministry of Education, which were aware of the activities, and we even pointed the same to the security agencies.
Kinara wa CORD Raila Odinga ambaye alizungumza katika shule ya msingi ya Gentiana katika mtaa wa Kawangware hapa Nairobi, akiwataka wenyeji kushirikiana na shule kuzuia visa vya aina hiyo.
When students buy petrol or paraffin from the neighborhood to burn schools, when adults sell drugs and other harmful substances to students, it is evident that the community has abdicated responsibility.
Katika kaunti ya Narok, wanafunzi 8 wa shule ya wavulana ya Ntulele walikamatwa na kufikishwa mahakamani kwa madai ya kuwa na lita 3 za petroli, nia yao ikiwa kuteketeza shule hiyo. Wanafunzi hao watafikishwa mahakamani Jumanne wiki ijayo. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.